Bwana Yesu asifiwe. Kweli sikukuu ya leo ilikuwa ya aina yake. Mungu ameonekana. Wamama walikuwa na neno zuri la kitaifa kwamba wamwangalie Bwana, na kweli wamemwangalia Bwana na Bwana amefanya. Amefanya pamoja na wao, amefanya pamoja na kanisa. Pia amefanya kazi pamoja na wachungaji. Mimi kama mchungaji namshukuru Mungu kwa yote ambaye amefanya kazi. Wamefanya kazi pamoja nasi, wametupa zawadi ambayo hatujawahi kuiona kabisa. Zawadi nono. Wachungaji tumefurahi. Na jinsi walivyoiweka kwenye muundo, umekuwa muundo wa aina yake. Amen. Lakini pia watu wa nje wanaotuangalia, neno la Mungu linavyosema tumwangalie Bwana. Kama watamwangalia Bwana, Bwana atafanya jambo la ajabu. Bwana atawaokoa, atawaponya, kwa sababu huyu Mungu tunayemwangalia hakuna Mungu mwingine mfano wake. Mungu ni mwema, atafanya kazi na zaidi, huenda wakijitahidi watafanya kazi zaidi na ya hapa. Lakini kuwashinda hao wamama watafanya kazi nzito. Wamama wa hapa ni shujaa. Wamepiga moyo konde kumwelekea Bwana, na Bwana anafanya pamoja nao. Mungu awabariki sana. Wamama, Mungu awabariki. Mmejitahidi, mmefanya kazi ya Bwana, Bwana atawazidisha. Amen.
Jina langu ninaitwa Rehema Lupembe Myovela, ni mama na ni mwenyekiti wa WWK. Hawa waliopo mbele yangu ni viongozi wenzangu wa WWK Kimara. Tunamshukuru Mungu kwa wiki letu la WWK TAG Kimara. Tumemwona Mungu kwa jinsi ya ajabu. Jumatatu tulikuwa na wanawake pamoja na wanaume CMF, tuliungana kwa pamoja tukapata somo la kanisa la nyumbani na familia. Lakini pia siku ya Jumanne tumekuwepo hapa, Jumatano na Ijumaa tumepata mafundisho kuhusiana na kumwangalia Bwana. Tunamshukuru Mungu sana kwa wiki hiyo. Siku ya Alhamisi tulikutana na vijana wa kike na wa kiume. Tuliwafundisha somo linalosema maandalizi ya kuoa na kuolewa. Vijana walifurahi sana. Lakini Mungu ni mwema. Kwenye wiki hii tumeweza kuwatembelea wajane, tumewaona wajane na wale ambao wanahitaji msaada, tumewasaidia, tumewatembelea, tumewatia moyo. Wiki yetu imekwenda vizuri na leo tumekuwa na sikukuu nzuri mno. Tumemtukuza Mungu, tumekuwa na maonyesho mazuri ya kazi za wanawake. Wanawake wameandaa vitu vingi, maonyesho mazuri ya kazi za mikono na vile ambavyo Bwana anawawezesha. Lakini pia tumemwadhimisha Mungu kwa sifa, neno na mambo mbalimbali. Tumetoa zawadi kwa viongozi wetu, wachungaji, tumewapa zawadi nzuri. Mungu ametubariki kupitia sikukuu hii, na kwa sababu hiyo tunamrudishia Mungu utukufu na heshima kubwa kwa kutufanikisha.
Kwa majina naitwa Roda Mayenga Lukali. Kwa kweli sikukuu ya mwaka huu kwa kweli nimefana mno. Yaani ilikuwa nzuri kuanzia wiki yote hii, kuanzia Jumatatu. Kwa kweli tumejifunza masomo mazuri. Somo la Jumatatu tulichanganya na wanaume, ilikuwa somo zuri mno. Mtumishi wa Mungu alifundisha kanisa la nyumbani kwamba jamani, tunaanzia kanisa nyumbani, alafu kanisa kuu ni hapa kanisani. Ilikuwa somo zuri mno kwa kweli. Mimi binafsi nilipenda sana, na wengi wakina mama kwa kweli wameanza kama waliacha ile kanisa la nyumbani, walienda kwanza. Nasema jamani, wamama waje kwa wingi jamani, kuna utamu WWK. Ndio maana tumepewa kwamba sisi ni jeshi kubwa na tunawakaribisha mno mno kabisa kabisa. Ushauri wangu jamani, waje wanawake. Sisi ndio utumishi wetu, Tutatumika hapa duniani alafu tunaenda kupata nini? Taji mbinguni.